Kazi ya ugawaji wa kadi za kielektroniki za Chama cha Mapinduzi zinaendelea katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kwa Zanzibar, zoezi hilo limeendelea katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo takriban wanachama 4,000 wanatarajiwa kukabidhiwa kadi zao katika wilaya za Kusini na wilaya ya Kati Unguja. CCM ndio chama cha kwanza katika historia ya siasa za Tanzania kutumia mfumo huo kwa wanachama wake. Huenda ukawa unajiuliza, kadi hizi zina faida gani kwa mwanachama?
Kadi hizi zina sifa ya pekee kwamba unaweza kuitumia kama ni pochi yako. Utakuwa na uwezo wa kuweka fedha ndani, fedha sio fedha, fedha ndani. Utaweza kwenda katika maduka yote ya supermarket, na ikifika wakati mpaka katika madaladala mnaweza mkatumia.
CCM kwa hivi sasa ipo katika maandalizi ya uchaguzi wa ndani, na kadi hizi ni miongoni mwa kadi zitakazotumika katika uchaguzi huo. Wito wa viongozi ni upi?
Tuachane na dhana ya kwamba wabunge watatulipia au wawakilishi au diwani watatulipia. Na ole wenu madiwani mkataka kura kwa ajili ya kulipa kadi. Hey. Kuna timu yetu ya ulinzi na usalama, udhibiti na nidhamu ya Chama cha Mapinduzi. Hatukubali, hatukubali, hatukubali kwa yule ambaye atatumia mbinu za ubadhirifu kwenye kadi hizi.
Kwa hakika furaha haikuwa kwa viongozi pekee, bali wanachama nao ilikuwa ni siku muhimu kwao na katika historia ya siasa katika maeneo yao.
Nashukuru sana kuipata kadi hii, ili nawaambia na wenzangu tuituze, tuibembeleze, waliokuwa bado hawajapata, Mungu awajalie uende kwa makatibu, uende waka kujiandikisha.
Kukipongeza Chama cha Mapinduzi kutuletea kadi hizi. Nimefurahi sana, maana nilikuwa nimeandikisha kwa miaka mingi nikashakata tamaa, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia mwenye kusubiri hajuti.
Kwa hakika hili ni jambo la mfano. Hongera Mama Samia, hongera Dr. Shein, hongera Dr. Mwinyi, hongera Dr. Daniel Chongolo, hongera Dr. Mabodi. Kwa hakika kazi mmeifanya, na hivi sasa wacha kazi iendelee.